Akasitawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Bwana alibariki jina lake. Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Bwana asifiwe sana. So our title, how your family can be strong in the Lord. How your family can be strong in the Lord. Jinsi gani familia yako inaweza kuwa na nguvu katika Bwana. Haleluya. Jinsi gani familia yako inaweza kuwa na nguvu katika Bwana. Hiyo ndio title ya our message, na utanifuata vizuri. How your family can be strong in the Lord. Katika andiko tunatoka kusoma, Biblia inasema ya kwamba vita ilidumu siku nyingi sana. Vita kuna maangamizi, mahali kuna vita kuna chuki, mahali kuna vita hakuna amani, mahali kuna vita hakuna kitu unaweza kufanya, because you concentrate in the war. Hallelujah. Two houses, another word, two families. Kati ya nyumba ya Sauli na kati ya nyumba ya Daudi. Tukirudi nyuma kidogo, Biblia inasema Sauli ndiye alikuwa mfalme, na wakati Sauli alikuwa mfalme hakutimiza maagizo ya Mungu na Mungu akamreject. Na Biblia inasema Mungu akajipatia yule aliyefurahisha moyo wake, akaambia Nabii Samueli, wewe ni katika nyumba ya Yese, unipakie mtu mafuta, yule ndio nimemchagua kuwa mfalme wa taifa langu. Nimemkataa Sauli. Na akaenda Daudi akapakwa mafuta. Alipopakwa mafuta, basi ufalme ukaweze kuwa juu yake. Alipakwa mafuta kama mfalme, lakini bado kuna yule anatawala. Ilikuwa inabidi yule Mungu aliongea akaweze kuandaa mbinu ili Daudi akaingie katika ufalme. Kukawa na changamoto katika taifa la Israeli. Goliati akainuka na Daudi akaua Goliati, na sifa zikamrudia Daudi. Wamama, Mungu akaweka nyimbo katika midomo ya wamama. Wamama wakaanza kuimba, Sauli ameua 1,000 na Daudi ameua 10,000. Basi pale ndio chuki ikaanzia pale. Sauli alikuwa katika ufalme, akasema jamani, mimi tu amenipatia 1,000 na Daudi amempatia 10,000, kitu gani ingine imebakia? Hata ufalme atachukua. Basi vita ikaanza pale, vita ikaendelea, vita ikaendelea until Sauli na watoto wake wakauliwa katika vita. Hata jinsi walivyouliwa, bado vita ikaendelea. Haleluya, Bwana asifiwe. Do you know, kuna hiyo familia tu inajaa chuki, inajaa wivu, haitaki jamii ingine iendelee, haitaki jamii ingine ifanikiwe. Wanawapiga vita tu, wanawainukia tu, wanawaendea kwa uchawi, kwa uganga, na hakuna kitu mmewafanyia, kwa sababu wanaona nyinyi mnaendelea, nyinyi mnafanikiwa, wanaingia na wivu. Bwana asifiwe sana. Hii vita ya kifamilia iko inaendelea mpaka leo, na sio ya mchezo. Vita ya jamii iko mpaka leo, vita ya familia between cousins, between brothers and sisters. Tukiangalia Kaini na Abeli, chuki ikaingia, vita ikaingia. Kaini akaua ndugu yake. Sio kitu ya leo, ilianzia kuanzia kitambo. Bwana asifiwe sana. But kitu kinanifurahisha, haimaanishi vita ilikaa muda gani, Lakini familia moja iliendelea kuzoroteka na ingine jamii iliendelea kuwa stronger and stronger. Bwana asifiwe sana. Hata wale wanapiga jamii yenu vita waendelee kudhoofika in the name of Jesus Christ, waendelee kuporomoka, waendelee kuanguka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Daudi aliendelea kusali, acha ukawe katika upande wa adui, upande wa Davidi, uendelee kusali kwa vyovyote utakavyovifanya, endelee kusali katika jina la Yesu. Biashara yako utaanza ikaweze kusali, kazi utaanza ikaweze kusali, biashara utaanza ikasimame katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli aliendelea kudhoofika hata kukua tena, lakini hiyo spirit ya Daudi iliendelea kuingilia familia, ikasema hiyo jamii ndio ilitunyang'anya ufalme, hiyo familia ya Daudi ndio ilitunyang'anya ufalme. Vita ikaendelea. Pendwa, usicheze na vita ya jamii, ni vita ndefu, sio vita ya leo na kesho, inadumu. How now your family can be strong? How? Jinsi gani jamii yako inaweza kuwa strong? Number one, kwa jamii yako kuwa stronger, lazima katika jamii kuzalike mkombozi. Katika familia lazima kuwe na mkombozi, na huyo mkombozi ni nani? Yule aliyepokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio kwa sababu Mungu amekuokoa, ndio kwa sababu umemjua Kristo. Mungu amekuokoa na purpose. Mungu amekuokoa na sababu. Amejua vita viko katika jamii yako, amejua mambo mnapitia, amejua hali ngumu mnapitia, ndio kwa sababu umepokea neema ya kuokoka. This is number one. Lazima katika jamii kukuwe na mtu ameokoka, kukuwe na mtu amemjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na huyo ndio Mungu atamtegemea, na huyo ndio Mungu atamtumia kuweza kuomba, kuweza kuleta ukombozi katika familia. Praise the Lord. Ndio kwa sababu usicheze na wokovu wako, ndio kwa sababu ukuwe na msimamo katika wokovu wako. Vita ni vikali sana katika jamii tumetoka, madhabahu ni nyingi. Kuna madhabahu ya uganga, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya poligami, na Mungu amekupatia neema ya kuokoka. So Mungu anakutegemea, una Roho Mtakatifu, una Yesu Kristo ndani mwako. Siku nilipokea Kristo, Yesu aliingia ndani mwako na akakaa ndani yako. Anakutegemea ukaweze kusimama, ukaweze kupambana na hizo miungu ya familia, na hizo masanamu, na hiyo uchawi ya jamii, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Usicheze na wokovu wako. Mungu anakutegemea ili ukaweze kuzalisha vitu vya kiroho katika familia yako. Ukuwe mtu wa maombi, ukuwe mtu wa kufunga, ili ukaweze kuzalisha vitu vya kiroho, kwa sababu kupitia wewe Mungu atainua jamii yako, Mungu atabariki jamii yako, vitu vipya vitazalika, watu wataanza kufunga harusi, watu wataanza kupata kazi, watu wataanza kuendelea, watu wataanza kufanya biashara. Hiyo yote imehang katika ulimwengu wa roho. Mungu anataka uombe ili ukaweze kuzalisha hizo vitu vikaweze kuonekana.
Haleluya. Wapendwa, Mungu hakutuokoa bure. Mungu hakutuokoa tukae tu. Mungu hakutuokoa ili tukaweze kuzubaa. Tunaona shida za jamii yetu, tunaona matatizo ya jamii yetu. Ndio kwa sababu Mungu ametuokoa. Unajua vizuri mahali ulitoka, unajua kile kinakula jamii yetu, unajua kile kinapiganisha jamii yetu, unajua miungu ya jamii yetu. Mungu amekuokoa mahali pale, na wewe ukaweze kupambana na hizo miungu. Bwana asifiwe sana. Lazima katika jamii kuzalike mkombozi, ndio kwa sababu umeokoka. Ahadi ya Yesu Kristo iliweza kutolewa ya kwamba kutazalika Mesaya kuanzia kitabu cha Mwanzo. Mungu akaambia Shetani, kwa sababu umefanya hivyo, nitaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke, utamkanyaga kisigino na wewe utamuuma. Ahadi likatolewa, lakini kwa yale kukamilika, ilikuwa inabidi watu wasimame katika maombi ili Yesu azalike. Haleluya. Simeoni na hiyo prophetess alikuwa katika hekalu, alikuwa akiomba usiku na mchana, wakingojea siku za Bwana, wakingojea hiyo siku ya ukombozi ya taifa la Israeli. Na Mungu alikuwa ameahidi Simeoni, hautakufa kamwe kama bado haujaona wokovu ya Israeli. Ilibidi waombe, ilibidi yule prophetess akae katika hekalu. Alikuwa ameshakuwa mkongwe, miaka ilikuwa imesonga mbele, lakini alikuwa akiishi kwa kufunga na kuomba. Mbingu ikafunguka, anga za kiroho ikafunguka, malaika akakuja akaambia Mary, umejaliwa neema kuliko wanawake wote, na wewe utazaa mtoto ataitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye atakomboa taifa lake kwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu imehanga katika ulimwengu wa roho. Ndoa yenu imehanga, kazi yenu imehanga. Uombe ili hiyo vitu izalike. Ukuwe mtu wa kuzalisha vitu vya kiroho katika jamii yetu. Ndio kwa sababu napitia vita nyingi, ndio kwa sababu napitia rejection, ndio kwa sababu napitia mambo mengi mazito. Mungu anataka usimame kwenye zamu ya maombi ili ukaweze kuzalisha vitu, ukaweze kubadilisha mambo. Una uwezo wa kusimamisha hali, unaweza kusimamisha hii sitaki kuiona kwa familia yetu. Vifo ya ghafla, laana katika jamii, ulevi katika jamii, hali chochole katika jamii. Wewe uliokoka, Mungu anakutegemea ukaweze kusimamisha hizo vitu. Inawezekana kwa sababu una Yesu. Ni wewe kusimama katika vita, ni wewe kusimama katika zamu yako, kuweza kupambana na hizo vitu, kuweza kubadilisha hali ya jamii yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima katika familia kukuwe na Musa atakayekomboa jamii. Wewe ni Musa wa familia yetu aliyekomboa taifa la Israeli katika utumwa wa Farao. Mungu anakuona kama Musa, una uwezo wa kukomboa jamii yako katika utumwa wa kimapepo, katika utumwa wa kiuchawi. Mungu anakutegemea usimame kwenye position yako, na jamii yenu itakombolewa, jamii yenu itawekwa huru. Mungu anakuona kama Daudi, a fighter atakayepigania jamii ili kaweze kuinuka, ili kaweze kuendelea mbele, atakaye fight for the destiny of the family. Simama kwenye position yako. Mungu anakuona kama Nuhu. Nuhu aliokoa Taifa. Aliokoa Nuhu, aliokoa jamii yake, eight people. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wakifanya maovu, watu walikuwa wakifanya wakilewa. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana kwa sababu aliishi maisha tofauti. Watu walikuwa wakifanya maovu, watu walikuwa wakikunywa pombe, watu walikuwa wakifanya maovu ya kila aina, lakini Nuhu alikuwa akijitenga kando na akapata mission ya kujenga safina. Haleluya! Na hiyo safina ilificha familia yake na wakaokolewa na mawimbi. Kuwa kama Nuhu, mepewa mission ya kujenga safina, utaficha familia yako kwa makuja, utawaficha kwa maombi. Wakati mawimbi itakuja, utawaficha kwa maombi. Wakati mvua itanyesha ya uharibifu, utawaficha kwa maombi. Haleluya! Nuhu alijenga safina na familia yake wakaokolewa. Usijichanganye ndugu dada, maombi inapoendelea, ubaya unapoendelea, wewe ujiweke kando. Mahali popote utakuwa, mahali popote unaenda, unaweza kupata watu wa pale waogope Mungu, lakini wewe uliye wa Kristo ujiweke kando, ujue una mission ya kujengea familia yako safina, ili wakati wa uharibifu utakuja, ili wakati upepo utakuja, una uwezo wa kuwajengea safina. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wewe ni wa maana sana katika familia yako. Mungu anakutegemea, Mungu anakutumainia. Acha michezo mingi, acha usingizi, acha kujiona kama kuwa mtu wa kawaida. Una mission ili wafanye. Wewe ni Nuhu, jengea jamii yako safina ili wasiweze kuharibiwa, ili wasiweze kuangamia na ulevi na wachawi. Wajengee safina katika maombi. Bwana asifiwe sana. Ili wasibebwe na dhoruba, ili wasibebwe na maji, wasibebwe na upepo, wasibebwe na uchawi, wasibebwe na uganga, wasibebwe na kila aina yote ya uovu. Simama imara. Mungu alipatia Gideoni mission ya kukomboa taifa la Israeli, lakini hakudumu. Alimaliza vibaya. Alimaliza akiwa na wanawake wengi, alimaliza akiwa na watoto wengi 70 na wake wengi na watoto 70. Alijengea Mungu madhabahu, lakini hakudumu katika yale madhabahu. Baadaye madhabahu ya familia ikamkokota, akawa na wanawake wengi na watoto wengi. Utaweza kuisoma nyumbani, Judges chapter 6 24 25. Alafu mahali alirudi nyumbani kwao, Judges chapter 8 29 33. Karudi nyumbani akawa na wanawake wengi, wake wengi na watoto 70. Haleluya. I declare to you, hautarudi nyumbani. Haleluya. Utasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Hautafia nyumbani, utasonga mbele. Utaingia mahali Mungu anataka ukue katika jina la Yesu. Pokea hizo nguvu na umalize kuwa kahaba. Hautaokoka na umalize kuwa mvuta sigara. Utaokoka na utamaliza vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hautarudi nyumbani ukiwa mlevi, hautarudi katika tradition, hautarudi katika culture. Utasimama na utamaliza vizuri. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea neema ya kumaliza vizuri. Pokea neema, hauta backslide in the name of Jesus. Bwana atakupatia nguvu ya kushinda kila majaribu yote. Roho Mtakatifu Kuwezesha kuepuka kila majaribu. Hautakuwa backslider, hautakuwa Mkristo wa kuanguka anguka, unaanguka unasimama. Tunatangaza hauta backslide katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakuona kama Rahabu alikuwa kahaba, lakini alificha watumishi wa Mungu. Praise God. Wakati Yeriko imefungwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka, wapelelezi wakatumwa, Rahabu akawaficha. Bwana asifiwe. Akawaficha, na wakati waliingia, jamii yake haikuguswa, wakawaweka kando. Kwa sababu gani? Walificha watumishi wa Mungu. Praise God. Bwana asifiwe sana. Hakuwa expose, aliwaficha. Na wakati taifa la Mungu liliingia na kishindo, Joshua akasema usiguse hiyo familia, kwa sababu walificha wapelelezi. Praise God. Mungu anakuona kama Rahabu, jua kuficha watumishi wa Mungu. Haleluya. Namba 2, kuwa mtu wa amani. Namba 1, lazima mkombozi azalike. Namba 2, kuwa mtu wa amani. Luka chapter 10 verse 5 to 6. Wapendwa, mtu wa amani ni mtu mwenye hana vita na watumishi wa Mungu, ni mtu mwenye apigane na majirani, ni mtu mwenye apingane na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa mtu wa amani mahali popote utaenda, kuwa mtu wa amani, jamii yako itakuwa strong, jamii yako itakuwa na afya njema, jamii yako itainuliwa, jamii yako itaendelea kubarikiwa, jamii yako itaendelea kupaa juu. Kuwa mtu wa amani na watumishi wa Mungu. Unapoanza vita na watumishi wa Mungu, unapoanza kupiga watumishi wa Mungu, unapoanza kushambulia, kusengenya watumishi wa Mungu, jamii yako itapata shida na matatizo. Bwana asifiwe sana. Ndio hii Sauli ajua kwamba Daudi ameweza kuwa anointed, kuwa the king, lakini wanaendelea kumpiga vita. Mungu ndiye amemtia mafuta na hao wanaendelea kuangamiza. Hautapiga vita kile Mungu amechagua. Ni kama unaongeza vita na Mungu na hautawezana na Mungu, mwisho tutaendelea kuporomoka. Bwana asifiwe sana. Kuwa mtu wa amani, sio mtu wa kuleta vurugu kanisani, sio kwa mtu wa kuleta pingamizi kanisani. Kuwa mtu wa amani na watumishi wa Mungu. Ujifanye marafiki na watumishi wa Mungu. Kuwa karibu na watumishi wa Mungu. Kama yule mwanamke aliyekaribisha Elisha, aliona akipita pita tu na akaambia mume wake, nimeona huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, acha akuje kwetu tumtengenezee mahali pa kulala, kitanda na meza, tumwekee taa. Na Elisha kakaribishwa, kakaa pale, wakahudumia na kina Gehazi, na hakukuwa na mtoto. Na walipofika wakati wa kuondoka, Elisha akauliza Gehazi, tumtendee nini mwanamke? Akaulizwa, tumtendee nini mwanamke? Akasema, mimi ninajulikana katika taifa langu, najulikana hata na mfalme. Lakini alikuwa amekosa mtoto. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unajulikana, unaweza kuwa na cheo gani, lakini kuna some problem Inye itatatuliwa tu na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Gehazi akasema hakuja kuwa mtoto hapa, tangu tukae hapa hatujaona mtoto. Elisha akamwambia wakati kama huu, muda kama huu, utabeba mtoto. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Be close to the servant of God. Kuwa karibu na watumishi wa Mungu. Maisha yako itakuwa yenye baraka. Maisha yako itakuwa, jamii yako itakuwa very strong na afya njema. Number 3, kuwa mtu wa kusaidia watu wasiojiweza. Hallelujah. Acts chapter 10 verse 1 mpaka 8. Kulikuwa na Kornelio hapo, alikuwa general. Biblia inasema alikuwa anatoa dhabihu, anasaidia watu, anatoa sadaka nyingi, na huyo ni kamanda general. Katika hiyo pilikapilika akiendelea kusaidia watu, kutoa dhabihu zake, kutoa sadaka, na ilikuwa hata hajaokoka, alikuwa hajamjua Mungu, lakini alikuwa anatoa, anasaidia maskini, anasaidia watu, anatoa dhabihu zake. Ilipofika saa 9, malaika akamtokea akamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako imefika mbinguni. Enda sasa huko Jopa, kuna mtu anaitwa Peter, umuite, atakwambia njia gani utakayoifuata. Bwana asifiwe sana. Na Peter akaitwa, akaalika familia yake yote. Na wakati Peter alianza kuongea, wakajazwa wote na Roho Mtakatifu. All members of the family walioalikwa na Kornelio wakajazwa wote na Roho Mtakatifu na wakabatizwa, na akafurahi, familia yake imeokoka. Bwana asifiwe sana. Jua kusaidia watu. Kuna mtumishi atatumwa kwako, jamii yako itafunguliwa, jamii yako itakombolewa, jamii yako itaendelea kuwa strong and strong. Watajaribu kuroga, hamtarogeka. Watajaribu kufunga baraka zenu, hazitafungwa, kwa sababu unajua hizo siri ya kwamba wewe umeokoka, utasimama katika zamu, kuwa mtu wa amani na watumishi wa Mungu, kuwa karibu na watumishi wa Mungu na kuweza kusaidia watu wasiojiweza. Na watu wasiojiweza wako katika kategori nne. Kuna mjane, kuna yatima, kuna waforena na kuna maskini. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, yule anasaidia maskini anakopesha Mungu. Haleluya. Macho ya Bwana iko katika hiyo four category. Ni watu dhaifu, ni watu wasiojiweza, mjane, yatima, mgeni na masikini. Saidia watu, jamii yako itakuwa strong and stronger. Number 4, jua kukaribisha Mungu katika jamii yako. Haleluya. Karibisha Mungu katika jamii yako. Jamii yako itakuwa strong and stronger. Jinsi gani unakaribisha Mungu? Unakaribisha Mungu katika familia yako ukiweza kuwa na time ya kuomba. Prayer family. Kabla mlale, kabla mwende kitandani, kuwa na time ya maombi, mnakaribisha Mungu. Mkuwe na time ya kusoma neno la Mungu, mnakaribisha Mungu. Unapofungua hiyo Biblia, unafungua mdomo wa Mungu, unafungua kinywa cha Mungu. Pray together. Meditate the word of God together. Mungu atakuwa katika nyumba yenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Pray together.
Have a time of prayer to meditate the word of God. Hii una invite Mungu kuwa katikati yenu. Kuwa na time ya maombi, kuwa na time ya kusoma neno la Mungu. Hiyo ndio siri, wapendwa. Your family will be continue to be stronger and stronger. Watajaribu kuwaroga, watawapata mmefunikwa na moto katika maombi. Watajaribu kuroga watoto wako shuleni, watapata hiyo maombi imewafunika. Watapata kuiba akili yao, bado wataendelea kuwa vichwa mbele, wataendelea kuwa katika mstari wa mbele, wataendelea kuongoza katika mtihani. Bwana asifiwe sana. Have a time of prayer, family prayer, to meditate the word. Mnasoma chapter moja kwa siku, mnaanza hata Agano Jipya, ama mnaenda katika kitabu cha Proverbs iliyo na hekima nyingi, Methali iliyo na hekima nyingi, unasoma mashauri nyingi iko pale in the book of Proverbs, ama mnaanza Zaburi, lakini Proverbs is ni ya mzuri na kupatia mashauri, na mtoto akiisoma atapata mashauri itamsaidia kule mbele. The book of Proverbs, Ecclesiastes imejaa mashauri na hekima. Have time prayer family, mnaalika Mungu anakaa kwa nyumba yenu, anakaa kwa familia yenu, na familia yako itakuwa strong. Dhoruba itakuja, upepo itakuja, nyumba itabaki imesimama, kwa sababu umealika Mungu katika maisha yenu. Magonjwa yanaweza kutokea ya kimwili, ya kimaisha, mtaita Mungu na Mungu ataponya. Bwana asifiwe sana. John chapter 11 verse 1 na kushuka chini. Linasema hii familia ilikuwa na uhusiano mzuri na Yesu. Familia ya Martha na Lazaro. Yesu alikuwa anakuja kula pale. Walialika Yesu pale, wakamweka center, akihubiri Injili, akipitia pale, wanamhudumia. Na walikuwa close na Yesu. Na ndugu yao akagonjeka, wakamuita Yesu, mwambia kwamba yule unayependa sana Lazaro anagonjeka. Haleluya. Tunapo meditate neno la Bwana, tunapoomba, tuna invite Mungu, tuna create that communion, that fellowship na Mungu. Mambo itakapoharibika, tutamwambia Bwana utuokoe, na Mungu atakuja. Vitu itakapogonjeka, tutamuita Bwana, atakuja. Mungu atalinda jamii yetu. Mungu ataprotect familia yetu, kwa sababu tumemuinvite Mungu kuwa katikati yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Weka nyumba yako kuwa nyumba ya maombi, sio nyumba ya kuoche katuni, kuoche mafilamu. Weka nyumba yako the house of prayer. Hata kama unaangalia filamu ile, at least unatuliza akili kidogo, but have a time of prayer and to meditate the word of God. Kuwa na hiyo time, set your time. Saa fulani, saa fulani ni saa yetu ya maombi. Hata kama movie ni nzuri aje, una switch off na mnaanza prayer. Dakika 20 hata kumeditate the word and you pray. Utapata jamii yenu ikiwa na afya njema. Usipotelee kwa filamu, usipotelee kwa katuni. Have a time of prayer and meditate the word of God. Tunapozubaa, adui ataingia kuweza kupanda vitu zake, kuweza kupanda mbegu yake. Tunapokosa kuomba, tunapokosa kusoma neno la Mungu, adui atapata nafasi, kwa sababu hiyo nyumba itakuwa baridi, itakuwa haina zake, Anapanda magugu yake na anaenda, na utapata vitu inaanza kuvurutana. Shida katika family, wakati hawa madeliverer waliookoka hawajielewi, hiyo ndio shida. Lakini kupitia mahubiri ya leo utajielewa wewe ni nani. Your family suffer kwa sababu haujajielewa. Haujielewi kwa nini Mungu amekuokoa. Haujajielewa ya kwamba maombi yako inaweza kubadilisha familia yako. Haujielewi ya kwamba maombi yako inaweza kuponya jamii yako. Haujielewi ya kwamba maombi yako inaweza kusimamisha vifo ya ghafla katika familia. Ujielewe, ujitambue. Musa hakujielewa, alisikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ya Bwana, akakubali mission, lakini hasira nyingi, hasira ya kupindukia. Mungu akamwambia, Kanaani ndio hiyo, utaiona tu kwa mbali, hautaingia. Bwana asifiwe sana. Wakati unapookoka, control your temper, control your emotion, kwa sababu adui anajua wewe ndio the deliverer of the family. Atajaribu kutumia vitu, mishale itaumiza moyo wako, na kama utajicontrol, you lose the temper, hautapata time ya kuomba, hautapata time ya kumeditate, utakuwa discouraged. Bwana asifiwe sana. Tujielewe wapendwa, tunabeba mission kubwa, tunabeba mandate kubwa. Mungu anatutegemea tukaweze kusimama kwenye position yetu, ili tukaweze kukomboa jamii yetu, tukaweze kukomboa wa community, mahali tunakaa, mahali tunaishi. Tunaweza leta atmosphere mpya, tunaweza leta anga mpya. Samsoni hakujielewa. Kuzalika kwake kulikuwa akomboe taifa lake katika utumwa wa Wafilisti, lakini ya deliver hakujielewa. Saa yote kwenda kushinda kwa maadui, saa yote kwenda kuzurua kwa maadui. Anadanganya na bibi wa kwanza, haelewi. Anadanganya na bibi wa pili, haelewi. Watatu akammaliza. Delilah. Bwana asifiwe sana. Na alizalika ili kuweza kukomboa taifa lake katika utumwa ya Wafilisti. Unajielewa kwa sababu gani umeokoka? Unajitambua, who are you before God? Kwa nini Mungu amekuokoa? Samsoni akaweka mchezo nyingi na akafia katika upande wa maadui akisaga ngano. It's not your portion. Hautafia katika kusaga ngano ukitumikia maadui. Never, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ujielewe. Yusufu alijielewa. Yusufu alijielewa. Na ndio wakati alikuwa katika nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa alitaka kumjaribu, akasema never, siwezi kufanya kitu kama hiyo. Siwezi kukosea Mungu wangu. Haleluya. Wewe ni bibi wa bosi wangu. Siwezi kukosea Mungu wangu na kukosea Potifa. Amenipatia kila kitu, lakini unless wewe tu mke wangu, siwezi kukugusa. Bwana asifiwe sana. Alijielewa, hata alienda in prison, lakini akatoka akaokoa jamii yake katika njaa na akasaidia hata Misri. Praise God. Uko na mandate kubwa, lakini haujielewi. Simama vizuri.
Take your position. Number 5, kwa mtu wa kutoa sadaka ya familia katika kanisa, kwa sababu ni madhabahu mbili. Haujui wale walikutangulia dhabihu ngapi walitoa kwa mizimu na mashetani. Na unapokuja kwa Mungu, toa dhabihu yako kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hiyo sadaka itakutetea, hiyo sadaka itakupigania. Endelea, usichoke. Na tunataka kusoma, vita ilikuwa ndefu, ilidumu siku nyingi. Toa dhabihu yako bila kuchoka, toa sadaka yako bila kuchoka. Haujue kiwango gani ya sadaka walitoa ili ukaweze kukomboa familia yako. Haujue nani alikutolea dhabihu kufunga jamii yetu. Nawe rudi kwa Mungu, toa dhabihu yako kwa Bwana. Sometimes hatujafikia kutoa dhabihu yetu jinsi inavyotakikana. Maombi, sadaka zetu, mali zetu. Maombi potelea hata siku 3. Unapanga program kwa wiki, hata ukianza na siku moja, every week nafunga siku fulani nikiombea tu jamii yetu juu ya issues fulani. Naendelea kupanda 3 days, 1 week, natoa hiyo dhabihu. Toka katika dhabihu ya chini chini, panda juu, kiombea hata masaa 3, masaa 4, masaa 6. Pray for our family to stop what trouble your family. Fikia kutoa dhabihu ili itakugharimu in prayer katika mapato yetu. Ukiendelea tu ya kawaida, dhabihu iko na malevel. Kuna hiyo level ya kawaida, kuna hiyo level recommended offering, ile lazimisha za recommended offering, na kuna ile inaitwa sacrificial offering. Ile unasikia inakuuma kabisa, ile unasikia moyo inauma, ina sign mbili. Unapoitoa inauma, kama ile Abrahamu alitoa. Mungu alimwambia ile ule unapenda mwana wako wa pekee, ule unapenda, sio Ismail, ule unapenda mwana wako wa pekee. What you love, mali kwenye roho yako iko ile ndio upatie Bwana. Tuona njia ikifunguka, familia yako ikikombolewa. Praise God. Hallelujah. Lakini tuko bado kwa level ya Ismaili, ile yenye haikugharimu. Mungu akiitisha Abraham Ismaili, angetoa haraka. Akasema hapo hakuna shida. Lakini Mungu akaenda kugusa mahali moyo wa Abraham ulikuwa. Hallelujah. Sio kusema kwamba Abraham akuwe maskini, for the benefit of Abraham. Na alipofanya yale, Genesis 22 ukisoma, alipofanya haya verse 15, malaika akamwambia, kubarikiwa utabarikiwa na uzao wako utamiliki malango ya maadui wako, kwa sababu umetii sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tungaliki katika level ya Ismail. Yenye unatoa tu, lakini haiguse. Kama unapatia Mungu haiguse moyo wako, hata Mungu haitamgusa. Bwana asifiwe sana. Lakini ile kabisa unasikia ndani, unaona hapa kabisa, kesho hujui utakuwa aje. Hiyo tuona miujiza itatendeka. Bwana asifiwe sana. Another sign ya sacrificial offering, lazima watu watateta. Haleluya. Familia itateta, makoligi kazini watateta, majirani watateta. Biblia inasema katika Mathayo 26, kabla Yesu asulubiwe, Biblia inasema Martha huyo akachukua marashi ya bei kali akaivunja kwa kichwa Yesu Kristo. Praise God. Akaivunja na Kichwa Yesu Kristo na mitume na hawa ni maapostolo wakasema, mbona una waste hiyo? Tungiuza hata tungisaidia maskini, kwa nini una waste? Yesu akasema nini? Kwa nini mnamsumbua mwanamke? Mko na maskini siku zote, lakini mimi hamuna nami siku zote. Lakini amefanya jambo njema, hamtaniona tena. Ameanoint kifo changu, hamtaniona tena. Lakini wacha niwaambie hivi, mahali popote hiyo injili itahubiriwa, mwanamke huyo atatajwa. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Hata leo tunamhubiri kwa sababu gani? Ya ile sacrificial offering alifanya kwa ajili ya Yesu Kristo. Mitume wakateta, wakasema hiyo pesa inapoteza. Na hiyo pesa Biblia inasema ukipiga hesabu ilikuwa na uwezo wa kulipa watu mwaka mzima. One year. Hallelujah. Hiyo perfume ilikuwa very expensive, lakini akaimimina kwa mwili wa Kristo. Praise God. Kitu gani utamtolea Kristo? Inye Yesu atasema, mahali popote injili itahubiriwa, jina lako litatajwa. Haleluya. Hii ni viwango. Ndio naona wale watu wa zamani walihatarisha na Mungu, na ndio Mungu akawabariki, na ndio Mungu akawainua. Daudi anasema siwezi kutolea Mungu kitu hainigharimu. Siwezi. Second Samuel kuanzia 24 24 na kuteremka. Daudi alifanya mistake kianzia 20 verse 21, chapter 21. Linasema shetani akaingia, akainukia Israeli na akasukuma Daudi kuhesabu wa majeshi, kufanya wanaita nini hapo? Kuhesabu watu. Wakati uchaguzi unakuja wanafanyaga kuhesabu watu. Daudi naye akaona sasa amekuwa na jeshi kubwa, kahesabu maskari. General wake akasema kwa nini hivyo? Akasema lazima na sheria ya Daudi ilikuwa kali ya mfalme. Na hiyo kitu ikakasirikisha Mungu. Na Mungu akamtumia nabii akamwambia, wewe mwambie Daudi achague mambo matatu. Aidha miezi 3 akikimbizwa na maadui, aidha miaka 3 ya njaa, na aidha siku 3 upanga wa Bwana ukitembea katika taifa kiua watu. Achague gani moja atachagua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na akasema heri niangukie kwenye mikono ya Bwana. Na upanga ukatembea 3 days watu wakiuliwa. Na hiyo siku ya tatu Daudi akaona malaika amesimama na upanga. Akasema ni mimi ndio nimefanya dhambi. Ni mimi. Watu innocent wanakufa. Nyumba yangu ndio waangamize. Mungu akastop malaika, akasema stop. Na kwa kuondoa hiyo kitu, Daudi kaenda kainulia Bwana madhabahu na akanunua shamba iko very expensive. Walitaka kumpatia shamba kwa bure, akasema sitaki vya bure. Na mauaji kasimama katika taifa. Bwana asifiwe sana. Kuna vifo inaendelea katika jamii yetu. Kuna maafa, magonjwa, to stop it lazima tolea Bwana a good sacrificial offering. Utapata hiyo vifo inasimama, utapata hiyo laana inasimama, utapata hiyo premature death inasimama. The last one, kwa jamii yako kuwa na nguvu na afya, kuwa na mchungaji, kuwa na mchungaji, kuhani. Ezekiel chapter 44 verse 30. Mahali unatoa sadaka yako, mahali unapeleka tithe yako, mahali unaomba, mahali unatumikia Mungu.
Kuwa na mchungaji, this means ukuwe na local church, mahali unaenda, mahali unatumikia, mahali unatoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Baraka itakaa kwenye nyumba yako, amani itakaa kwenye nyumba yako. Kuwa na kanisa mahali unahudumu, mahali unatoa dhabihu yako, mahali unatoa tithe yako. Kisoma hiyo chapter 44 verse 30. Some pale tukimalizia. Ezekiel chapter 44. Mstari wake wa 30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yenu, cha matokeo yenu litakuwa la kuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Ili baraka kuweza kuwa katika familia yako, kuwa na kuhani, kuwa na mchungaji, mahali unatoa tithe yako, mahali unatumikia Mungu, mahali unatoa sadaka zako, yule anayekuombea usiku na mchana, baraka itakaa kwa nyumba yako na your family will be continue to be strong. Tusimame kwa Mungu wetu.